Simba nzima ile wachezaji wako wawili tu ambao wanajua mpira. Unaona? Hiyo haina ya ubishi. Wako wawili tu timu nzima ile. Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama.
This is BMTV online channel.
Kama unavyojua mtazamaji, sasa tunaongea na mshikaji wa Yanga ambaye ni mwenye hamasa kubwa sana, mwenye jina lake pale Young Africans. Anatupa namna bora ambayo tunakwenda. Mfano kama wewe Yanga unaenda kumzomea mtani, au Simba unaenda kumzomea mtani, au unaenda kucheki game ya mtani. Tupe hiyo mwanangu.
Yaani mbinu ya kwanza, kwa mfano Yanga, labda tuseme mfano Simba anacheza labda na Mtibwa, kama siku ile alivyokuwa anacheza Simba na Mtibwa.
Aha.
Wewe kama ni shabiki wa Yanga umeenda pale Morogoro, labda ulikuwa kwenye shughuli zako tu, umeenda pale, ngoja nipitie niangalie burudani au niangalie vipaji, kwa sababu timu zote mbili kuna vipaji mbalimbali. Kwa mfano Simba nzima ile wachezaji wako wawili tu ambao wanajua mpira. Unaona? Hiyo haina ya ubishi. Wako wawili tu timu nzima ile. Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Kwa mfano sasa umeenda pale na kule Mtibwa kuna vipaji vingi zaidi ya 7. Wako vijana wadogo wadogo pale ambao wanaweza kucheza mpira. Wewe kwa kuwa umeenda pale, siku nakumbuka kuna mtu alikuwa anambidua bidua Clatous Chama. Mdogo mmoja mchezaji wa Mtibwa. Alikuwa anamgeuza geuza mara kapesha kanzu kafanye wewe kafanye. Sasa pale Morogoro basi. Sasa wewe kama ndo shabiki wa Yanga, hujavaa jezi ya Yanga, lakini umekaa na mashabiki yani lakini hakikisha wale jamaa, wale mashabiki wa Simba wasijue kama unashangilia.
Mbona sasa?
Wewe sikilizia tu pale. Ikitokea Mtibwa amepata goli, si anacheza na Simba, amepata goli, usinyanyuke kushangilia. Ukinyanyuka kushangilia wamekuua. Waweza kukamata kukutupa chini au wanakuchania jezi, unaweza kufanyia fujo.
Acha dharau na wewe bwana.
Kumbuka mashabiki wa Simba wengi walevi. Unaona? Wengi sana walevi.
Acha dharau.
Na ndio sasa mwingine huyo hapa Simba huyo hapa. Tayari kashapiga vitu. Unaona sasa inapokuja wewe ukikaa nao wale, sawa? Ukiona tu wamepata goli usishangilie, hilo la kwanza. Jambo la pili.
Hamna walevi bwana na wewe bwana.
Endelea Daudi.
Jambo la pili.
Angalia pia kule.
Imetokea labda mfano umekuja pap Simba amefanya jambo zuri, wapongeze. Ukiwa umekaa nao. Kwa mfano imetokea wewe Miquissone, kuna vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo yani kuna matukio yale, kuna yale matukio ambayo mazuri ambayo mtu
Wewe Chinga unaikosti timu Chinga. Chinga unaikosti timu. Maana kuongea huwezi.
Chama.
kapiga tobo, piga chenga au naona kama zile za kina Chama zile, wewe wapongeze.
Za mauzi zile.
Si wewe si shabiki wa Yanga, lakini unaangalia Mtibwa na Simba. Chama kafanya kitukio kama lile, japo hawezi kumfanyia vile kwa Mtibwa, anafanya timu ndogo ndogo kama biashara. Unaona? Akifanya tukio kama lile wapongeze. Hata kama kinafiki wewe wapongeze hivyo hivyo.
Napata kwa Yanga.
Kwamba da kafanya vizuri. Unaona? Sasa pale wana kumbe jamaa kumbe fair tu hana shida. Lakini wewe mpira ukitoka pale imekuja kuisha, Simba kapigwa. Usishangilie pale hadi utoke.
Anarudi pia ageuke hivi alafu aone.
Ukitoka pale wewe watakukoma huko mtaani. Au siku ya pili ndo unaanza sasa kubwabwaja sasa. Unaanza sasa kuwapa vitu. Lakini ukisema ushangilie pale pale inakuletea shida.
Wewe ndani mwandishi mkubwa.
Watakupiga.
Wanakupiga.
Lakini tumeona mashabiki wengi wa Yanga na Simba taifa wanakuwa kitu kimoja.
Wewe ni mwandishi mkubwa.
Nyie wananchi mmehofu nini?
Vile.
Mmeleta mapinduzi gani? Kama watu wana taharuki kwamba hii mbona mpya, wazee wetu walikuwa wanazikana, wananunuliana mpaka vileo wengine, lakini hii .com, vizazi hivi vya .com vinabadilisha dhana nzima ya watani wa jadi. Wewe unasemaje?
Hiyo si moja tu, Haji tu ndo kabadilisha hiyo inajulikana.
Haja kuwepo Morogoro,
Haji kawajenge, yani Simba akili zao sasa wote wameshikiwa na Haji. Hakuna shabiki wa Simba ambaye akili yake haijashikwa na Haji. Haji kawashika wote, kawashika. Ina maana akili zao, akili walizobaki nazo wao mashabiki wa Simba ni akili za kuvukia barabara tu.
bwana huyu.
Hawana akili nyingine. Kwa sababu anachosema Haji wao ndio hicho hicho hapo, yani wanaenda tu kama nyumbu. Unajua nyumbu ukienda msituni wakiona tembea kitangulia moja watu wanafuata huko huko. Wote wanafuata hapo. Ikitokea
Yanga
Marekodi
Yanga chinga ndo mzuri zake, ongea na ule uchinga wake ule.
amezuiwa kucheza na mashabiki kwa sababu mashabiki wametoka. Ikitokea mamlaka zimesema hivi, unafikiri wewe utaathirika vipi?
Kwanza, jambo la kwanza timu inaathirika. Unajua timu zinacheza mpira ili zipate mapato. Kwa hiyo wataposema kwamba vilabu au klabu fulani hususan labda Yanga au timu yoyote kwamba icheze mechi zake bila mashabiki, kwanza wanaurudisha mpira, wanaurudisha nyuma mpira wa miguu.
Hili wanavirudisha nyuma ile klabu husika ambayo inapewa adhabu kama hii, kwa sababu kwanza ilikuwa unajua, katika binadamu aangalie alipojikwaa, usiangalie ulipoangukia. Ukiangalia ulipoangukia, ipo siku unapita tena njia ile unajikwaa tena. Angalia nimejikwaa wapi? Ng'oa kwanza kile kisiki. Kwa hiyo cha kung'oa sasa hivi hapa TFF ilikuwa hivi, adhabu ile aliyompa Haji ile ya kulipa ile milioni 5 ni adhabu ndogo mno, yani ni sawa, yani ni adhabu ndogo ndogo, yani ndogo haijawahi kutokea.
Wamepewa wote na Bumbuli ile
Na Bumbuli ni kosa alilofanya Bumbuli na kosa la Haji ni vitu viwili tofauti. Kosa alilofanya Haji ni kosa kubwa mno. Yaani yule mimi nilitegemea siku ile waliposema tu kuna adhabu ambazo zinatolewa, nikajua kabisa Haji labda watamfungia kutojihusisha na kuizungumza labda kuizungumza Yanga labda miaka 2 au mwaka.
Haya, neno lako la mwisho sasa, neno lako la mwisho. Viongozi wa Yanga washatoa tamko, wanalaani tukio hili. Sawa, wewe unasemaje sasa?
Na mimi
Unawaambiaje mashabiki wenzako? Mnakaa nao VIP, ni mtu mkubwa sana. Wale mnaokaa VIP ndo mabigi wakubwa, mkikutana nao mtakuwa na kauli gani?
kwanza jana niliwapa pole, nilikuwa nao Chalinze, nilipita mpaka kwake, nilipita kwa Devi vile big nadhani mnamjua kwa jina langu, tulipita pale wakati anatoka Morogoro, bahati nzuri akuumia. Tukampita na Bucho Pemba, wote tukakutana nao kwa sababu sisi ni marafiki. Wale wote wao wanakaa VIPB ya Simba, Simba kaa VIPB ya Yanga. Sisi kama marafiki, sisi kama ni ndugu. Isipokuwa tu wao tayari na wenyewe walikuwa washaanza kukopi ile ule kitu ambacho kila anatengenezea Haji kile cha kama vile mpira uadui kilikuwa anataka kukirudisha. Sasa kila kitu na mimi niliwaambia, bwana sikilizeni, nyinyi msimfuatishe yule, yule ana mapungufu yake, kila binadamu ana mapungufu yake. Nyinyi tuishi kama zamani, utani wa jadi ubaki vile vile. Ilikuwa ilitokea kuna shabiki mmoja wa Simba alikuwa anafunga ndoa, sisi watu wa Yanga tukatoa michango tukaenda kwenye harusi tukafurahi. Ilitokea mtu wa Yanga ana sherehe mbalimbali, tulikuwa tukienda tukifurahi. Kama sasa imetokea kuna shabiki wetu mmoja anataka kuoa sio wa Simba, anataka kuoa sio wa Simba, tunafanya maandalizi, tunasubiri tu kujibiwa.
Mtazamaji, hiyo haijawa confirmed.
Unaona?
Tunamaliza na Daudi Yanga. Neno lako la mwisho kwa Tanzania, hiyo ya kuoa kuolewa hatujasikia kwenye mamlaka husika, na ni issue binafsi za mtu. Kama kuna mtu anaolewa anaoa, hiyo none of our business. La mwisho kwa wanayanga kabisa kabisa, kutokea hapa Ubungo hivyo kuelekea 18. Dakika moja.
Tarehe 18 lazima afe kipa afe Masai, hiyo lazima, hiyo inajulikana.
Asante mtazamaji, tulikuwa na Daudi Yanga kutoka Ubungo. Tukutane wakati mwingine.
This is BMTV online channel.